Mademu wa Gulf, warembo wa Gulf. Team 2023 munakuja na muko hivi. Muko wengi, munamwagika kama mvua hii JKIA. Lakini kwa hii sako ya magaidi wa 2023 wamejigawanya mara nne. Mmejigawanya mara nne. Ezini wako hivi. Kuota ya kwanza, hii sako imejigawanya kuota, kuota, kuota. Hii kuota ziko hivi. Bro, kama una date demu wa Gulf usikize hapa. So uchunguze ujue demu wako ako kwa kuota gani. Okay. Hii kuota iko hivi. Kuota ya kwanza. Hii ni ile kuota yenye mabwana zao wako Kenya, waliwaacha na watoto wakifanya kazi. So wakakaa chini na bwanake akamwambia, wewe enda Gulf, uende utafute, at least tuone kama tutaendeleza project zetu huku. So kwa ile miaka 2 maybe hakuwa amemaliza shughuli, hawajamaliza kitu inaitwa project zao, unaona? So bwanake wakaelewana tena, we unaweza ongeza miaka ingine ngapi? Mbili. So bibi akaendelea tu kukaa Gulf. Hiyo ni kuota ya kwanza ya mabibi wameolewa. Kuota ya pili, hii ni ile kuota yenye iko na mabadiliko kiasi. Hii mabadiliko ni ile ya nilikuwa nirudi 2023, lakini wacha niongeze contract badala ya kurudi tena Gulf maishani. Wacha niongeze tu contract nimalize tu once. Kuna ingine sasa, hizi mbili ndo mbaya. Ai, ndo mbaya. Na hii ndo imebeba. Hii grupu ya tatu na ya nne, wewe usijui uko kwa grupu gani, lakini hii ya tatu na ya nne, hawa wako hivi bro. Hawa ni wale wa atoke Gulf, akuje, asalimiane kwao, akae mwezi mmoja ama mbili, arudi. Sawa? Arudi. Alafu kuna hii ingine haijulikani, inakuja, haikuji. Na hiyo ndio imechanganya maboyfriend. Inakuja, haikuji, hata yenyewe haijielewi iko aje, lakini kiundani inajijua. Na maneno yenye iko ni, "Babe, unakuja?" "Tulia tu, si nilikuambia ugoje, nitakwambia kama nitakuja ama kutakuwaje. Nikiona niongeze contract sawa, nisipoongeza sawa." So ule ni ule mtu mwenye anaweza ongeza contract ama akuje. Anaweza ongeza contract ama akuje. But hii JKIA hii, mimi huwa natumia wifi ya JKIA. Itapanda huko kwa ghorofa juu. We move.